Timu ya Young Africans na Simba kutokea Tanzania zimeendelea kufanya maajabu katika michuano ya Afrika. Young Africans ameonyesha ubabe mbele ya Ibenge katika mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika ambapo alikuwa anakichapa na Al Hilal ya huko Sudani. Lakini upande wa Simba alikuwa anapiga na Bravos ambayo inatokea moja kwa moja kule nchini Angola. Lakini Simba Young Africans walikuwa wanakipiga huko Mauritania. So upande wa Young Africans wao waliibuka na ushindi wa goli moja ambao ulipatikana mara baada ya Stephane Aziz Ki kuweza kuwapatia goli hilo dakika ya 6. So hilo jambo linamfanya Yanga kujump into mpaka nafasi ya tatu huku akisubiria mchezo wake wa mwisho tarehe 18 dhidi ya USM Alger, mchezo ambao utakuwa kama fainali endapo ataweza kupata ushindi katika mechi hiyo, basi moja kwa moja tutaenda kukutana na Young Africans katika hatua inayofuata ya robo fainali. Kwa upande wake Simba ameweza kuibuka na ushindi wa sare kwa maana ya kwamba 1-1, goli ambalo lilifungwa na Ateba dakika za mwishoni kabisa. So matokeo hayo yanamfanya Young Africans Simba no, sorry, Simba kuweza kufuzu moja kwa moja katika hatua ambayo inafuatia huku akisubiria kumuona Young Africans tarehe 18 nini ambacho kinakwenda kutokea, kwa sababu Simba tayari ameshaingia kwenye robo finali, lakini upande wa Young Africans ndio ambao amekuwa anasubiriwa. Lakini twende kwenye document, twende kwenye taarifa, nikiwa na maana kwamba data zaidi, nani ambaye ameweza kukaa nafasi ya kwanza, nani ameweza kukaa nafasi ya pili, pointi ngapi ambazo anazo mpaka sasa hivi. Kwa upande wa kundi ligi ya mabingwa Afrika, msimamo upo hivi: Al Hilal ana point 10, MC Alger ana pointi 8, Young Africans ana pointi 7 na TP Mazembe ana pointi 2. So kwa haraka haraka tu Young Africans na mchezo ya MC Alger, so if akipata pointi 3 maanake anakuwa na pointi 10, moja kwa moja anaenda kuikamatia nafasi ya juu kabisa. So hata kwa upande wa Simba ambao ameshafuzu akiwa nafasi ya pili kwa sababu aliweza kushinda goli moja ambalo lilifungwa na Ateba, Christian Ateba. So unaweza kuona kwamba kwenye kundi lake Constantine ndio yupo nafasi ya kwanza akiwa na pointi 12, lakini anafuatiwa na Simba mwenye pointi 10, Bravos mwenye 7 na Sfaxien mwenye pointi 0 kabisa. So ebana, hilo ni mtazamo au kuhusiana na kombe la shirikisho Afrika, msimamo uko vipi? Basi ndo hivyo, Simba ameweza kutinga hatua inayofuata. Tusubirie kumuona Young Africans naye kama anaweza kuingia kwenye hiyo hatua ambayo inafuatia, kwa sababu uwezo upo, lakini siku ya tarehe 18 katika dimba la Benjamin Mkapa ndio itakuwa ni kama fainali at the last time. Bana, hizi ni morning kabisa. Mimi naitwa Chris Junior ambaye nimekuwa nikikupitisha kwenye info mbalimbali ambazo zimeendelea kutrendi kwenye mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Chris Junior Official all the way kutoka hapa hapa Chris Media 24, lakini pia Mfikwa Digital TV. Usiache kusubscribe YouTube channel yetu ili kuwa kwanza kuzipata update.